Baada ya uvumi kusambaa mtandaoni unaodai kwamba JUX na mpenzi wake Nayika wameachana, yani penzi limekufa, ni kama sasa hivi wameamua kuanza kuwajibu kwa vitendo wale wote ambao wanafikiri ama walikuwa na fikra ya kwamba mahusiano haya yamevunjika. Utakumbuka kuna story tumeweka hapa siku chache zilizopita, na ilikuwa ni video ambayo inamuonesha JUX akiwa na mpenzi wake Nayika huko Indonesia, sehemu ambayo inaitwa Bali, na wanakula good time kwenye msimu huu wa sikukuu. So wengi tukaanza kuelewa pale kwamba mambo bado yapo na yanaendelea kama kawaida. Sasa kama hiyo haitoshi, utakumbuka kwamba JUX aliondoa picha za Nayika kwenye akaunti yake ya Instagram na akamunfollow vile vile. Hii ilifanya watu waendelee kuamini ama kusadiki kwamba pengine mahusiano haya hayapo tena, unaona eh? Lakini kwa kinachoonekana ni kwamba mambo bado yapo na mapenzi bado ni mazito kweli kweli. JUX leo ameweza kumposti mpenzi wake Nayika kwenye peji yake ya Instagram baada ya muda mrefu, na ameposti picha ambayo inaonyesha wakiwa kwenye bwawa la kuogelea ama swimming pool, na hapa wote wamevaa mavazi ya kuogelea, alafu wakaandika tu WCW wakimaanisha kwamba Women Crush Wednesday, kwa sababu ni Jumatano ambapo ameiposti hii picha. So kumekuwa kuna reaction kubwa kwa sababu wengi hawakutarajia pengine kumuona JUX anaendelea tena kumshare huyu bidada, kwa sababu walishaanza kujenga imani ya kwamba penzi limevunjika ama mahusiano hayapo tena. Na JUX hapa ni kama anawaziba midomo wale wote ambao walikuwa wanafikiri kwamba penzi hili limekufa. Na utakumbuka kipindi ambapo Rotimi alikuja Tanzania na Vanessa Mdee, wengi walianza kwenda kwenye page ya JUX kumtag, kumshambulia na nini, wakimueleza kwamba Rotimi yuko Tanzania unajisikiaje, yani vitu kama hivyo, kumkera tu, na kwa sababu wengine walishaanza kuamini kuwa hayupo tena kwenye mahusiano. So ni kama walikuwa wanajaribu kumkejeli hivi JUX, kuona kwamba Vanessa yuko na furaha alafu wewe mahusiano yako yameshindwa kufika sehemu yoyote ile, au vipi? So wanasema love is in the air, ndio kitu ambacho kinaendelea kuonekana kwa JUX na Nayika. Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.